Wanangu wa top 10. Bwana, Striker Jipo umeona?
Bwana, nalisikia ili jamaa kwanza linatisha hapa ninavyoliangalia bwana. Hawa Simba.
Atampisha nani pale?
Bwana Simba bwana, dirisha hili linalokuja, I mean dirisha dogo, wanaelekea kufanya mabadiliko tena. Yeye Simba wanavyosema ubaya ubwela mzee, heshimu ubaya ubwela. Ndio kwambia uheshimu ubaya ubwela, uheshimu kwa sababu zifuatazo. Tuliona kwenye dirisha hili kubwa wamefanya rishafo ya kikosi. Wachezaji wengi sana wameondoka ndani ya kikosi ambao tena walikuwa tegemezi, lakini wamelambwa kichwa wakaanza upya. Tumeona maingizo mapya kina Debora Fernandes Mavambo, Jean Charles Ahoua, tumeona Valentin Nouma, tumeona kina Yusuf Kagoma, yaani wachezaji wengi, tumeona kina Wesu Awesu, lakini Simba wamedhamiria kufanya ubaya ubwela.
Bwana, ukiangalia huyu striker, unahisi pale Simba nani atampisha? Kwa sababu pale tunavyofahamu kuna Dese Mukwala, pia tuna Ateba. Unahisi ni nani anaenda kumpisha striker mpya? Kwa sababu nadhani kuna vigezo wanatakiwa viwe navyo.
Bwana huyu kwanza hapa tunamzungumzia striker huyu ni mshambuliaji Karim Kimvuidi, raia wa Kongo ambaye ana miaka 22 sasa hivi, anakipiga katika kikosi cha Orlando Pirates. Na huyu bwana safari yake ya mpira ameanzia Kongo, DC Motema Pembe ya Kongo, akacheza Maritzburg United ya South Africa na ameibukia sasa katika viunga vya Orlando Pirates. Sasa Simba inasemekana wameanza kumfuatilia toka akiwa Maritzburg ya South Africa. Lakini unajua wenzetu kidogo wameadvance kwenye masuala ya usajili. Namna ambavyo wanachukua mchezaji wameadvance. Wanamchukua mchezaji akiwa katika ile tuseme ujana kuutaka mpira. Na wanavomchukua uje wanakuwa na matumizi naye. Hawachukui mchezaji ambaye ni maji ya jioni. Ingawa tuliona Kaizer Chiefs waligombania mchezaji na Young Africans Langa Chivaviro wakambeba, lakini wengi wanasema kwamba usajili kwa timu za South Africa, yani ni timu ambazo haziamini katika wachezaji ambao umri umeenda, lakini wao Kaizer Chiefs walifanya hivyo, lakini Simba wameibukia kwa mwamba Karim Kimvuidi. Huyu ni raia wa Kongo, ana miaka 22 kama nilivyotangulia kusema, na ni mshambuliaji ambaye anamudu kucheza nafasi ya winga, ni kulia na kushoto. Na ikumbukwe sasa Simba pia amekita kambi, tuseme amekita kambi Kongo bwana. Wameshamtambulisha Elia Mpanzu Kibisiwala, mwamba kutoka Kongo, ambaye pia huyu anamudu kucheza kulia na kushoto. Lakini sasa hivi wapo mawindoni na inasemekana bwana mazungumzo yameshaanza. Kinachosubiriwa tu ni lile dirisha dogo litakapofunguliwa, mwamba atambulishwe.
Bana, sasa ukiangalia kikosi cha Simba kina under age, yani under 22 wa beach. Sasa unavyohisi Dese Mukwala ana nafasi kweli?
Inategemea. Unajua wachezaji unaweza ukamtegemea kwamba atafanya makubwa hata kama ana umri mdogo, lakini asifanye kile ambacho wengi mnakitarajia. Kwani Israeli Mwenda akatana kuja, situliamini ni kijana mdogo atachukua namba ya Shomari Kapombe, lakini mambo akaenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo hata Karim Kimvuidi tunaamini kama Simba watamsajili Karim Kimvuidi, kama Simba watamsajili, alafu una winga Elia Mpanzu, una winga Karim Kimvuidi, nakwambia ukweli, inasemekana, sina ushahidi wa kutizama, ila ninasikia kwamba watani wao Young Africans washawahi kufungwa goli 6. Kama hii miamba itacheza pamoja, kwa maana kwa jinsi ambayo nimemfuatilia Karim Kimvuidi, kulingana na jinsi nimemfuatilia na Elia Mpanzu, kama itatokea ukaipata sasa Simba ambayo ina Elia Mpanzu, ina Karim, ina Leonel Ateba, nyuma ina Jean Charles Ahoua, chini Debora Fernandes Mavambo, ina Kagoma, ina Awesu Awesu, ina Shefono Malone kwenye ubora wake, ukaikuta Simba ambayo ina Serengeti Boys tuseme, yani vijana wadogo wadogo pale nyuma ina Hamza anajiita Spia JR mkuki huo bwana. Hapo pale golini Una mtu mmoja anaitwa Musa Pinpin Kamara. Brother, nisiwe muongo, tunaweza tukazishuhudia goli 6 and above.
Bwana Kijili yupo ujue.
Kijili yupo, na wengi wanasema kwamba ni usajili ambao huja click ndani ya Simba, lakini sio kweli. Ule ni usajili ambao unajua kosa ambalo alifanya Kijili ni kujifunga, lakini ni kosa ambalo linafanywa na mchezaji yoyote kwa wakati wote, kwa sababu kujifunga kupo na kujifunga kutokee mtu toa dribble mali amchenge kipa wake aiweke. Hapana, kuna kitu ambacho kinaweza kapelekea mtu kujifunga. Kwa hiyo makosa yalifanyika na nafikiri watu wengi wamemkatia tamaa Kijili, lakini mtu asikudanganye. Kushoto na Shabalala ama Valentin Nouma, una Kijili ama Shomari Kapombe, katikati ukaamua uanze na Shefono Malone Hamza.
Lakini hayo hatukuyaona dabi.
Sasa kipimo, unajua kipimo cha mchezaji usiweke katika dabi peke yake. Dabi, yani dabi yenyewe, unaona neno lenyewe dabi, neno ambalo limejitenga, ni sasa na kisiwa, kwamba miziki ya kule kila mtu anayejua, dabi hainaga mwenyewe. Ingawa Young Africans wamebahatika kudominate mara 4 mfululizo, anaondoka na matokeo ndani ya dabi, lakini dabi haijawahi kuwa hivyo ninavyofikiria. Mara kwanza tulimuona Young Africans alishinda goli 5. Umeona? Baada ya goli 5 zikaanza kushuka. Huwezi jua dabi inayokuja mtu anaweza akakalia. Kwa maana tunaona usajili ambao unafanywa na Simba. By the way, mimi naweza nikasema ni usajili ambao kwanza ni ubaya ubwela, hilo la kwanza. Alafu jambo la pili la muhimu ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata matokeo kwa mtani wao. Itakuwa ni aibu mechi 5 mfululizo unapoteza huo usajili.
Bwana, nikurudishe nyuma kidogo. Zimefanywa sajili nyingi sana na wengi wanazizungumzia. Dirisha dogo wameanza na mwamba huyo hapo. Lakini pia dirisha kubwa inasemekana Fei anaingia. Fei, Ateba. Bwana, hivi ni ubaya ubwela kweli au ni kuna lake jambo umeona nataka kulifanya pale Simba?
Ngoja nikuambie kitu kimoja ambacho nafikiri hata mtazamaji ambaye anatizama atafaidi kwenye channel yako ya hii Top 10. Yaani usajili unapofanyika, unajua usajili ni malengo ya kuboresha. Yaani kama unaamini kikosi bora uweze ukafanya usajili. Wanachokifanya Simba, wanaandaa kikosi ambacho wanaweza wakakitumia misimu minne mbele. Nikurudishe nyuma, kuna kikosi kilishawahi kutokea ndani ya Simba ambacho kilidominate mpira kwa misimu minne mfululizo na walichukua ubingwa mara 4 mfululizo. Si unanielewa? Walichukua ubingwa mara 4 mfululizo. Kilitokea kikosi ambacho mpaka leo mtu akikwambia ipi Simba yako bora ya muda wote, kwa vijana wa sasa hivi atakwambia ni ile Simba ya miaka 4 nyuma kutokea sasa, ni 4 nyuma kabla ya hii mitatu mfululizo ya Yanga kuchukua ubingwa. Ile Simba kabla ya Yanga kuchukua wa mtatu, ile Simba nyuma tuliishuhudia, mimi naye ni mashahidi, tuliishuhudia ikifanya makubwa CAF, ikitoka nafasi za chini na kwenda nafasi za juu, mpaka sasa hivi Simba nafasi ya 6 kama sio ya 7 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo ukizungumzia top 10, Simba yumo. Hiyo ni Simba ile ya miaka 4 iliyopita kabla hii mitatu ya Yanga kuja kutawala. Si unanielewa ninachomaanisha? Ndio Simba ambayo imeseti standard ambayo imesababisha African Football League AFL inakuja kuchezwa Bongo. Simba ile. Si unanielewa? Simba malengo yao ni kutengeneza kikosi kingine cha miaka mingine 5 ama 4 ijayo tena. Ndio maana kwanza wanasajili wachezaji ambao wanaweza kukaa nao misimu 5 mfululizo. Mchezaji kama Karim mwenye miaka 22 na hakika anaweza kukaa ndani ya Simba miaka mingine 5 akaondoka akiwa na miaka 27. Chama anakuja ndani ya Simba alikuwa na miaka wastani wa miaka 24, 24, 23. Ushanielewa? Amekuja kuondoka, wengi wanasema kwamba Chama ana miaka, wengi wanasema miaka 30, kuna wengine na miaka 28, kuna wengine wanasema miaka 29. Si unanielewa? Kwa ubora ule ule tumemwona Luis Miquissone. Simba katikati tuliona kina Dirunga amefanya makubwa, kina Ajibu, kina Kichuya alifanya makubwa, kina Shabalala mpaka leo amefanya makubwa. Yaani ni miongoni mwa wachezaji ambao tunaweza kusema ni ma legend ambao wamefanya mambo makubwa kwenye mpira wa Tanzania, ambao wamepita Simba na ambao wamecheza kipindi cha miaka mingi. Si unanielewa?
Tutoke huko turudi kwa mwamba hapa. Nimeona baadhi ya comment wakisema mbona ni hiki pale changamka huyu.
Ukiona mtu anazungumza kwamba Karim Kimvuidi ni ipi aliyechangamka, basi ujue ni mtu ambaye hajamfuatilia. Unajua bahati mbaya wengi watakwambia alifunga magoli 4, alifunga magoli 5, alifunga magoli 6 msimu uliopita. Katika mechi ngapi? Kwa mfano leo mimi naweza nikasema Jean Charles Ahoua kwamba ni ndo mchezaji bora wa ligi sasa hivi kwa sababu magoli 5 assist 4. Je, akiishia hapa nini kitafuatia? Si unanielewa? Lakini hayo magoli ambayo amefunga katika kipindi gani, katika mazingira gani? Si unanielewa? Lakini tukimzungumzia Karim ni mchezaji ambaye actually sio kama amefanya mambo makubwa ya kutisha barani Afrika, lakini mambo aliyoyafanya tunaweza tukasema ni mashine. Kweli ni mashine kweli kweli, naweza nikasema hivyo, ni mashine, na Simba wategemee mambo makubwa kutoka kwa Karim Kimvuidi.
Neno moja la kuambia wanaosema labda kama Simba hii itaendelea kusajili hovyo hovyo, yani bila kuwa na malengo. Unajua wanasema kwamba watoto wakiwa wengi kule nyumba moja, basi lazima kuna mgongano, kila mmoja atatamani yeye ndo ashine. Yani let's say mfano ukifuatia ligi ya Hispania tunavyoona Real Madrid na hasa kupata matokeo kinaenda kumtokea Simba. Wewe una lipi la kuambia wanaosema hivyo?
Mimi siamini. Anayeonyesha ndo anayeanza. Kwani Real Madrid wanaanza wachezaji wote?
Watoto wanaanza
Lakini wanaopangwa ndo wanaoanza.
hawashindi.
Carlo Ancelotti anaangalia anayeonyesha ndio anayempa nafasi. Kwa hiyo ukionyesha utacheza. Kwa hata Simba akionyesha atacheza. Nani alijua kama leo hii Yusuf Kagoma angekuwa lulu ndani ya Simba? Nani alijua kama Awesu Awesu angekuwa ni lulu ndani ya Simba? Nani alijua Leonel Christian Ateba atakuwa ni lulu ndani ya Simba, ukimwacha Steve Desse Mukwala ambaye tulikuwa tunaambiwa ni striker refu kuliko goli nafunga wa?
Sasa uone kama Simba inafifiza watoto, kwa sababu mwisho wa siku wanaenda pale ni wanachukua tu mshahara, hawapati nafasi. Yani leo Fei disha kubwa, huyu disha dogo, Leonel Ateba yupo, Elie Mpanzu yupo, nani
Sasa ukisema anafifiza watoto unakosea, kwa sababu mpira onyesha, onyesha upewe nafasi. Ukionyesha utapewa nafasi. Ukipewa nafasi ndio utaprove kwamba mimi naweza ama siwezi. Mfano Valentin Nouma ameonyesha mbele ya Shabalala. Juzi tumeona Shabalala amekalia ubao mwanzo mwisho. Na watu wengi wanashangaa, hey, Shabalala ameanzia nje, ngoja tuone. Ile ngoja tuone mtoto kaonyesha. Kaonyesha na watu wengi wameona yes, kweli hapa kuna ushindani wa namba. Nani alikuwa anamjua Deborah Fernandez? Sote alikuwa anajua Mzamiru sasa ndo muda wake wa kushine. Fabrice Ngoma ndo muda wake, lakini tunaona Enock Jeff anakuja anaonyesha. Kwa hata Karim mimi naamini Simba hata akiongeza wachezaji wengine watano dirisha dogo, bado watakuwa na ushindani wa namba ndani ya Simba.
kesho Yanga anacheza? Neno moja.
Yanga mbele ya Al Hilal Omdurman. Yanga iliyocheza na Al Hilal Omdurman sio Yanga sasa hivi. Na Al Hilal iliyocheza na Yanga kipindi kile ambao wanatoa sare hapa kwa Mkapa na kufungwa goli moja kule Sudan. Ni timu mbili tofauti. Timu zote zimefanya marekebisho and obviously hatujawaona Al Hilal Omdurman kwenye mechi zao za ushindani. Kwa hiyo tusubiri. Kesho ndo kesho. Mimi siwezi kuwa mtabiri tambitambi kusema kwamba Yanga atashinda goli 4. Aliyejiandaa vizuri ndo atacheza. Klasi ya Yanga tunaijua. Fomu yao je, watakao amka nayo? Klasi inajulikana iko juu. Je, fomu yao? Kama tunaona hata Yanga kata nakutana Tabora, wengi walimpa Yanga. Unajua Yanga ametoka kufungwa na Azam na hasira akapotea. Kwa uwezi jua pengine ndo anaenda kuamkia mbele ya Al Hilal.
Unaziona klabu zetu zikijipapatua siku hizi mbili kushinda zote kwa pamoja, au kuna moja unaona inaenda kuanguka?
Ushindani uliopo naamini wataenda kufanya makubwa kulingana na ushindani ambao wanao. Unajua Simba na Yanga ni timu ambazo zinashindana kwa kila kitu. Hata ukiangalia kwenye upande wa digital wanashindana, wanashindana kila sehemu. Huku wana CEO na huku wana CEO kudadadeki. Huku una msemaji, huku hadi wasemaji wanashindana. Hebu jiulize, yani hadi wasemaji wanashindana. Kwa hiyo mimi naamini Ikitokea Yanga akashinda, yaani ikitokea Yanga akashinda,
Bwana, shukrani.